I'm quite sure that only less than 50% of Indians have heard the name of Jesus meaningfully.
Nina uhakika kabisa ya kwamba si zaidi ya asilimia 15 ya Wahindi, yani ya India yote, ambao wamesikia jina la Yesu kwa usahihi.
Almost 600 million people in India have never heard the name of Jesus.
Ni karibu watu milioni 600 katika nchi ya India hawajasikia kabisa jina la Yesu.
They never heard the name of Jesus meaningfully.
Hawajasikia jina la Yesu kwa usahihi.
It is the same with China.
Na hata China iko vile vile.
It is the same with many parts of Asia.
Na ni hivyo hivyo katika maeneo mengi ya bara la Asia.
Hallelujah.
Haleluya.
You know that once it was like that in Africa also.
Na unajua kwamba hali kama hiyo iko pia Afrika.
But many of the people have given their life to make Jesus known to you. Christ.
Lakini mtambue ya kwamba kuna watu wengi ambao wamejitoa maisha yao hata kufa ili nyinyi muweze kumjua Yesu kama unavyomjua leo.
Now it is your turn to give your life, your effort, your health, your wealth, your money, your intelligence, everything, so that you need to see, or you want to see, that the name of the Lord is proclaimed in the whole earth.
Kwa hiyo kama wengine wamejitoa wengine mpaka kufa ili wewe umjue Yesu, kwa hiyo sasa ni wakati wako na wewe kujitoa mwenyewe, kutoa maisha yako, kutoa mali yako, kutoa ufahamu wote wako wote na elimu yako yote ili kulitangaza jina la Bwana kusudi wale ambao hawajasikia waweze kulisikia jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
This is a global project.
Hii ni mradi wa kiulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
But don't think that these people are very educated people and people of understanding and people of mighty wealth and health to proclaim gospel to all the earth. Don't think these disciples are very mighty people.
Usifikiri kwamba hawa wanafunzi wanaopewa mradi huu mkubwa, usije ukafikiri ni wasomi sana, ni wenye elimu sana, ni wenye uwezo mkubwa hadi kupewa kazi hii ya kutangaza ulimwengu mzima. Usifikiri hivyo.
They were poor Galilean fishermen who could not even speak their national language.
Walikuwa ni masikini wavuvi, wakulima na wengine hawakuweza hata kuongea lugha ya kimataifa hata moja.
Even the people of Judea, they used to look down towards these Galilean people,
Hata wale watu wa Uyahudi walikuwa wanaongea habari za wanafunzi kwa kuwashusha kwamba watu hawa hawana elimu,
because they are not speaking good language. They speak very local language.
kwa sababu hawakuongea hata ile lugha kwa usahihi, yani kitaaluma, lakini walikuwa naongea katika hali ya kienyeji.
But now Jesus is giving this global project into the hands of people who are not able even to speak their language.
Sasa Mungu Yesu anaweka huu mradi mkubwa mikononi mwa watu ambao hata lugha yao wenyewe kitaaluma hawawezi kuiongea.
This is the divine comedy of Jesus. Jesus is doing something like that all the time.
Sasa hii ndiyo tabia ya Yesu. Unaweza ukaona kwamba Yesu anafanya vitu vya jinsi hii mara kwa mara.
This is the reason why I say that kingdom of God is different than the worldly system.
Na hii ndiyo maana nimesema ya kwamba ufalme wa Mungu ni tofauti na ufalme wa dunia.
Jesus says, I know that poor fishermen, you are poor fishermen.
Alisema ninafahamu kabisa kwamba ninyi ni wavuvi.
But this project cannot be carried out even with great people.
Yes.
This project, not it is just because they are poor fishermen. Even if it is Aristotle, Plato and big, big people, even they cannot do this great project by their own might and strength.
Sawa.
Hii mradi kwanza, Yesu anasema ninatambua kabisa ni maskini, hamna kitu, lakini huu mradi hauwezi kufanywa na watu wakubwa wenye nguvu na uweza kwa nguvu zao wenyewe. Hakuna anayeweza kufanya mradi huo kwa nguvu yake mwenyewe hata akiwa na uwezo mkubwa.
No human people, no human strength, no human understanding, no human things can accomplish this great gigantic project of sharing, witnessing Jesus into the whole world.
Hakuna nguvu ya kibinadamu, hakuna uwezo wa kibinadamu, hakuna uelewa wa kibinadamu unaoweza kuifanya kazi hii ya kuwashirikisha injili ya Yesu wanadamu.
That's the reason why Jesus is asking them to wait.
Hii ndiyo sababu Yesu anawaagiza wanafunzi wake wakae.
Jesus is not telling them, I have a gigantic project, but go. No.
Yesu hawaambii tu sasa ninao mradi mkubwa, nenda.
He says, wait.
Anawaambia kaeni Yerusalemu, subirini, ngojeni.
You wait. I want to empower you to fulfill the project. I want to empower you with the power from on high, not with the power from this earth.
Ninataka kuwatia nguvu, ninataka kuwavika uweza kutoka juu ili muweze kufanya mradi huu.
Hallelujah.
Haleluya!
That's the reason why if you want to be a partner in spreading gospel, the first thing you need to do is not going. The first thing that you need to do is sit in the presence of God and wait upon the Lord and pray and receive the power of the Holy Spirit.
Hii ndiyo sababu ya kwamba kama unataka uwe mshiriki katika kazi hii ya kuieneza injili kama agizo la Yesu lilivyo, unatakiwa kukaa chini halafu utulie katika uwepo wa Bwana katika maombi na kumtafuta Bwana mpaka uvikwe uwezo utokao juu, ndipo sasa uanze kazi.
Hallelujah.
Haleluya!
It is a global project, but the power is not from this globe, but the power is from on high.
Sasa huu mradi ni wa ulimwengu mzima, lakini nguvu ya kufanyia huu mradi haitoki kwenye ulimwengu, inatoka juu.
Hallelujah.
Haleluya!
Many people think that they can fulfill this task with the money.
Watu wengi wanadhani kwamba wanaweza wakaifanya kazi hii au mradi huu kwa kutumia pesa.
That's the reason why in the television they say, give me money, give me money, give me money. I'm going to do big, big things.
Ndio maana katika televisheni watu wanasema toa pesa, toa pesa, nipeni, nipeni, nataka nikafanye mambo makubwa.
I exhort those dear friends, you go and sit and receive power from on high. You will not beg for money, but you need to see that you are doing this project not with money, but with power from on high.
Ninawasihi ndugu zangu ya kwamba kama utakaa chini na kupokea nguvu itokayo juu, hutabakia unaombaomba pesa, lakini utaifanya kazi hii kwa uweza utokao juu.
Hallelujah.
Haleluya!
This is a global project.
Huu ni mradi wa kiulimwengu,
But we cannot have the power from this globe. But we need to look to the heights.
lakini hatuwezi kupokea nguvu kutoka katika ulimwengu huu, lakini tutainua macho yetu na kutazama juu ili tupate uwezo utokao juu.
Hallelujah.
Haleluya!
With the worldly power, with the worldly economics, the worldly techniques, the worldly positions, the worldly possessions, it cannot fulfill the project of God because it is something heavenly, it is not earthly.
Kwa sababu nguvu ya kiulimwengu, uweza wa kiulimwengu na mbinu za kiulimwengu na namna zote za kiulimwengu haziwezi kuweza kutimiza mradi huu, kwa sababu mradi huu ni mradi wa kimungu, utawezekana tu na nguvu ya kimungu itokayo juu.
Hallelujah. Even if you get the money to buy the whole world, you cannot Cannot fulfill the project of Jesus Christ.
Hata kama ungepata pesa ya kuweza kununua ulimwengu mzima, hutaweza kuifanya mradi wa Yesu.
It is only with the power of the Holy Spirit that you can win souls for Jesus Christ.
Ni mpaka tu ile nguvu ya Roho Mtakatifu itokayo juu ambayo Yesu ameiahidi ikija juu yako, ndipo utaweza kufanya mradi huu.
Amen.
Amen.
Finally, I want to say one more thing.
Sasa mwisho nataka kusema kitu kimoja zaidi.
It is a global project
Ni mradi wa kiulimwengu,
and it is an exclusive project.
halafu ni mradi ambao haujumuishi kila kitu. Exclusive, hauingizi kila kitu. Unaingiza vitu maalum tu, exclusive.
I will try to explain it.
Nitajaribu kueleza.